Za hasadi, zipo tiba za majini.
Zanzibar akituambia shukuru shukuru. Asante sana. Na kwa muda huu basi ni kukaribisha msikilizaji wa Radio Sautul Qurani ikikutangazia moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Leo tuna mgeni tunu ndani ya studio za 102.1 FM Radio Sautul Qurani, Sheikh Damba kutoka kule visiwani Zanzibar amekuja anatuambia shukuru shukuru ya shari, shukuru shukuru ya kheri. Basi bila kupoteza wakati ni kukaribisha katika muda huu kuweza kumsikiliza lile ambalo amekuja nalo kwa siku hii ya leo, baada ya kimya cha muda mrefu tangu alipohamia kule Vikindu, lakini naona harakati za hapa na pale zikawa zimembana, lakini leo amekuja kututembelea hapa, nikamwambia huwezi ukatutembelea bila nikupe maiki utusalimu walau kidogo. Karibu sana Sheikh Damba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, Sheikh Saidi, tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tukakutana tena baada ya harakati za kipindi kirefu, lakini tunajua watu wa Mungu siku zote huwa wanakwenda. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama Maka akaenda Madina. Kwa hiyo hijra ni moja katika ibada kubwa sana ya binadamu, na hasa sisi ambao tuna mualij au atabibu alilaj, watu ambao tunasaidia watu katika maeneo mbalimbali, katika nchi mbalimbali, tunakuwa nafasi zetu ni ndogo sana, kwa sababu unazungumza na Watanzania, unazungumza na watu wa mabara Asia, unazungumza na watu wa nchi tofauti. Kwa hiyo inakuwa muda hupati, lakini pale Mwenyezi Mungu anapotupa muda, basi inshallah huwa tunakutana, tunaelimishana katika mambo mawili matatu, ili mradi kwamba kila binadamu ambaye atapata matatizo ambayo sisi tunaweza kuyakabili kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akarudi kwa Allah na akaweza kupata ilaji, akaweza kupata tiba iliyokuwa sahihi. Watu wengi wanapopata matatizo, aidha majini au chawi au sihr au vitu vya aina mbalimbali, wengi wao wanakwenda katika njia iliyokuwa si ya haki. Nikisema njia ya haki, shetani anakutizama, amekutia ugonjwa ili mradi upandishe, amekutia maradhi ili mradi usiku wote ndoto mbaya, amekutia maradhi ili mradi usiwe na hata shilingi 100, usiolewe, shida, mitihani mbalimbali. Lakini baadaye alafu anakuangalia imma shakiran wa imma kafura, utashukuru au utakufuru. Kwa hiyo mimi leo nimewajia ndugu zangu wale ambao mnafuatilia redio yetu ya Sauti ya Qur'ani kwamba tuna jambo kubwa sana tumeliandaa kesho pale Vikindu Magogo Matatu, katika kituo chetu cha dua. Kituo chetu kinafahamika kwamba kinapatikana Magogo Matatu, na tuna kama mwaka tena tunaendelea sasa hivi na harakati hizi, lakini mimi nilikuwa kidogo siko kutokana na mizunguko aina mbalimbali, lakini nimerudi nimetulia. Nilikuwa Zanzibar, nimerudi nimetulia, nilikuwa Kenya, nimekwenda Burundi, nimekwenda na sehemu moja kwa Msumbiji, nilikuwa kwa Komoro. Kwa hiyo nilikuwa niko katika pirika za aina mbalimbali katika jambo hili, lakini kesho nawatangazia watu wote ambao wana matatizo ya kijini, wamesulubiwa na uchawi, wamesulubiwa na sihari, kuna zawadi maalum na kwenda kuitoa kesho, Zaitul Mubaraka. Nikisema Zaitul Mubaraka ni mafuta ya baraka ambayo yamesomewa kisomo maalum kwa mtu ambaye ana jini katika mitihani mbalimbali. Na leo Sheikh Saidi, niache niendelee moja kwa moja katika kutambaa katika nafasi ambayo leo nakwenda kuzungumzia. Kwa muda mchache ambao tulikuwa tunao, tutaweza kuzungumza wiqayatul insanu liljinni wassihr, kinga ya binadamu juu ya uchawi na majini. Binadamu yoyote ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anapata mitihani, baadhi yao, sio wote, baadhi yao wanapata mitihani ya kijini na kichawi. Na wale waalish au watabibu wa majini, wengi wao hushindwa kulitibu jini au hushindwa kuutibu uchawi kwa sababu ya vitu, baadhi ya vitu ambavyo wanastahiki yule mtabibu kuweza kuvijua. Na ndio maana mtu anapata majini, anapokwenda kituo hichi hajatibiwa, anapokwenda kituo hichi bado hajapoa, anakwenda huku bado hajapoa, lakini anasema Mtume kwamba anapopita njia iliyokuwa ya haki, basi barra Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamuondoshea katika ule mtihani ambao upo. Kwa tutakwenda kuzungumza hilo takhsinul insana liljinni wasihr, kwamba mtu lazima ajue katika mambo haya ya mashetani na majini, inna taqiqa al-ikhlasa mimma sabili al-khalisu min ash-shaytani, katika njia ambayo shetani Anajaribu kuyakamata maisha ya mtu na kuyafanyia maisha ya mtu vibaya. Ni njia ambayo kwa kawaida huwa haionekani katika njia za kawaida, sawa eh? Bi'tirafihi min haisa tula taala, kwa sababu anatafuta njia ambazo zitakuwa zimejificha ficha, na ndio maana mtu akiingiwa na jini au akipata uchawi, ikiwa kuna vitu katika mwili wake vinatembea, Sheikh Saidi, huwa havioni. Yani vinakuwa kama ni msumari vinatembea katika mwili, kama ni kichwa vinatembea kichwani, vinatembea katika tumbo, lakini huwa havioni kwa sababu takhaswini lillahi, kwamba vinajificha vile vitu havionekani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema yeye mwenyewe Ibilisi katika Qur'ani akasema, qala rabbi bima a'waitani la udhayyannahum, e Mwenyezi Mungu, mimi hawa ukiwaacha, yani ukiniachia mimi hawa wanadamu, kwamba kwa nini ukiwaacha wakijiacha wenyewe, sio ukiwaacha wakijiacha wenyewe, sababu haiwezekani wewe una jini sawa, anakusumbua usiku hulali, unaota unaolewa, unaota unazaa, lakini unajiachia kwamba hutaki ile kinga. Yani ile kinga unatakiwa uifanye. Kuna kinga nyingi ambazo baadhi nitazieleza kwa kadri muda utakavyoturuhusu na biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo shetani yule anajaribu kutafuta njia ili mradi akuletee balaa katika maisha yako. Faqad atarafa shaitani, huyu shetani yeye amechagua biujzatin min ajzai almukhallas, sehemu katika sehemu ya mwili wako anakwenda kukaa. Kuna majini wanakaa katika mkono, utasikia. Kuna majini anakaa tumboni, kuna jini anakaa kwenye kifua, kuna jini anakaa katika nyonga. Ina maana juz'un min juz'il insan, katika mwili wa mwanadamu anachagua sehemu gani akakae. Kuna mtu anasema mi bwana nikiingia kazini tu kichwa kinaniuma, au mimi nikifanya tendo la ndoa na kwa sisikii hamu ya tendo, au kichwa kinaniuma sana nikitembea hivi naona kama kuna mtu nyuma ananifuata. Shetani huchagua juz'un min juz'il insan katika maeneo ya mwanadamu. Wa huwa alladhi ya'mal lianna jasaduhu kulla, na anayafanya yale maswala kumfanyia yule kiumbe katika mwili wake mambo mengi ambayo tayari inakuwa ni sababu ya kumfunga. Kuna mtu akiingiwa na jini au chawi hawezi kupata kazi, Sheikh Saidi. Atahangaika, atakwenda hapa, atakwenda hapa sehemu hii, atakwenda kutafuta maisha huku, atakuwa hawezi kupata kazi. Kuna mtu akipata jini au chawi haolewi. Kuna mtu akitupiwa sihiri katika mwili wake usiku atapata zile tunaita al-a'lami al-mu'jabati al-ahlami, ndoto za ajabu. Kama tara annahu yaskutu min makani ghali, anaweza kuona mtu usiku anatembea maeneo tofauti, ametoka Tanzania amekwenda Marekani, ametoka Marekani amekwenda Ulaya, wapi katika nchi za Ulaya amekwenda, yani taskutu min makani ghairi, au yasmaa fi qa'i albihar, au kuna watu katika ndoto leo wanalala usiku lakini wanaota wako baharini, yuskitu albihar, yuko baharini, watazawaju an dublati shamharush, na ameolewa labda na jini shamharushi katika bahari, ananyonyesha watoto, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo anasema shekhe kwamba Imamu Bali aliyotunga kitabu hicho anasema atahaqqaqa liljamia, shetani yule anamuingia moja kwa moja katika maisha yake kumtababishia mitihani katika maisha yake, liikhlasi yakuna sabab alabd wa harakatihi, kwa sababu mja ameumbwa na Mwenyezi Mungu ana harakati zake, kila mtu ana harakati zake. Sheikh Said, wewe harakati zako upo hapa, sawa. Kuna mwingine yuko sokoni, kuna mwingine yupo katika biashara yake ya duka, kuna mwingine sasa hivi anasikiliza katika redio, biharakati, katika haraka zake zile. Waqala, anasema haraka zake zile mimma tasqitul khalis. Lakini je, binadamu huyu ataweza kutalamai vipi katika maisha yake ikiwa harakati zake zote zinakamatwa na shetani au adui ambaye ametumwa katika uhai wake wa maisha? Kwa sababu adui anapokuja hatizami, hachagui pa kupiga. Na adui yetu shetani sisi hachagui pa kupiga wapi. Kwenye biashara anaweza kupiga, katika kichwa anapiga, mtoto mdogo anapiga, katika njia ambazo yeye anajua. Anasema shekhe, bima adaffa wa akhfa lahu yanzuru ila nnasi, shetani mara nyingi au huyu ibilisi mara nyingi sana, yandhuru ila nnasi fi jamaatin fayujabu alayhi, anafanya vitu vya ajabu mpaka wale watu wanaoishi na yule mgonjwa au watu wanaoishi na yule mtu katika uhalisia wa kawaida wanastaajabu, kwa nini binadamu huyu imekuwa mtihani kwetu sisi. Yani mpaka wanashangaa, kwa nini tunakwenda hospitali kumtibu lakini maradhi hayaonekani? Sawa, eh? Tumekwenda kumfanya vipimo havionekani, tumekwenda kumletea matatizo. Ndio maana tukasema sisi kesho biidhnillahi tabaraka taala pale Vikindu tutakwenda kulifanya jambo kubwa, na ndio maana kuna mashehe mbalimbali ambao wameingia leo, nimekuja nao. Kuna Shekhe Yusuf ambaye mnamuona hapa, Shekhe Yusuf Al-Qaradawi. Sheikh Yusuf Al-Qaradawi ni mwanachuoni mkubwa sana, sina haja ya kuelezea, lakini tutakuwa naye kesho kwa sababu ya jambo hili la kuweza kuwapigia watu ruqya maalum. Na kuna dua tumeiandaa kesho inaitwa Al-Manba'u Saada. Al-Manba'u Saada ni kitabu kizito ambacho kinaweza kumfanya jini yule Yani kama una jini labda wewe ulijaribiwa kusomewa, labda ukasomewa ruqya, ukasomewa dhaina mbalimbali, lakini bado akawa hataki kutoka kwa uadui ambao upo, basi tunakualika kesho pale Vikindu Magogo Matatu, njoo na familia yako uje kuangalia. Na walilahi alhamdu kwamba haya ambayo tunakwenda kuyafanya kesho pale Vikindu Magogo Matatu ni mambo makubwa ambayo mja tunamueleza haya ili mradi ajue, wa huwa fi ujbatin, ni vitu vya ajabu ataona, kwa sababu atasema nishakwenda huku lakini bado sijafanikiwa. Mimi nasema kwamba ikiwa sisi mpaka nafasi hatuna sasa hivi kwa simu zilivyokuwa nyingi, yani kwanza Sheikh Said kunipata au kutupata na Sheikh Yusuf na mashekhe wengine ni mtihani, yani muda wetu ni mchache, kwa sababu watu wanajaribu kusafiria sehemu kama hii kwa sababu wanajua hapa ni lillahi taala, hakuna ubadhirifu, hakuna kitu ambacho kinakwenda kinyume. Mtabibu lazima aweze kutibu katika sheria, aweze kutibu katika namna ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukasema ilaji ni tiba au wiqaya, tunakwenda kuifanya kesho. Haya mafuta ni wikaya kubwa. Ni wikaya gani? Nikasema huyu shetani ana mambo nitayataja leo, mambo ya huyu shetani. Lamma aqsamu shaitana lirrahmani lisuyui wadhabiha, shetani anapojifanya yeye baadhi ya majini, aksamu lirrahmani, anaweza kujifanya shetani kama yeye ni anatoka katika nguvu ya Mungu, wale wanaita maruhani, ruhu safalia. Kuna mashetani wanaitwa maruhani. Anaweza kujiweka katika upembe ule akapandisha akasema mimi sharifu wa jini wa jinani sijui maimuni, mimi tayara, mimi hadimu sijui, mimi natoka rihlatu sama, natoka mbinguni. Anasema aksamu ila lirrahmani, kwamba anajitia yeye ni katika wale malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ni njia ya dhalali kumpotosha nani? Binadamu. Kwa anatafuta njia za kumpotosha binadamu. Lakini sisi tunasema tunawajua mashetani kama hawa, kwa sababu mtabibu lazima ajue launuhu, ajue rangi zake, sawa, ajue wadhurriyatahu, ajue makabila. Mashetani wana makabila, kuna majini na makabila, ajue vile vile ajue zile harakati zake, ajue jini huyu amepanda kwa namna gani na anatoka kwa sura gani. Ikiwa sura hii hajatoka, na maana atakuja kueleza Sheikh Yusuf katika namna ya kutoa hapo na kinga na mambo mengine ya wikaya ambayo naeleza. Kwa hiyo nampa nafasi na yeye, alafu mimi nitarudi, sababu huyu ni mgeni wetu na yupo kesho kwa sababu ya hili. Na huyu Sheikh Yusuf ni mmoja katika watu ambao wapo katika kituo chetu hichi, lakini utamsikia mwenyewe Sheikh Yusuf Al-Qaradawi ambaye kesho atakuja kupiga mabomu makubwa. Ameandaa vitabu vinne, ameniambia kuna vitabu atakuja kuvisoma, ambao vitabu hivyo kwa wale waliokuwa wameshindikana katika matatizo ya mashetani, basi inshallah wafike mapema pale Vikindu Magogo Matatu. Dua tunaanza saa 4 au saa 4 na robo hivi, tunategemea kumaliza saa 7. Tutaswali pale pale msikiti wetu tayari. Tunawataarifu kwamba msikiti wetu tayari kwa kuswalia tu kumwomba Mwenyezi Mungu tayari. Kwa tunawaswali pale pale saa 7, tunaendelea mpaka saa 8, dua itaendelea mpaka saa 9, dua itakuwa. Kwa hiyo wewe njoo na familia yako, njoo na mtu wako, njoo na mtu ambaye ameshindikana. Jua kwamba wale waliosema kwamba jini wako hatoki, basi kesho anakutana na viumbe kama sisi ambao tunakuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkaribishe Sheikh Yusuf na yeye aweze kutambaa kwa kadiri muda wetu ulivyo inshallah.
Naam, shukran sana Sheikh Yusuf, karibu sana ndani ya Radio Sautul Qur'ani. Muda wetu ni mchache kweli kweli, lakini msikilizaji, nikutajie kwanza nambari kabla ya Sheikh Yusuf hajaweza kutuambia chochote. Nambari ya kupiga hivi sasa na itapokelewa ni 0654 59 96 00, 06 74 0674 59 96 00. Piga hivi sasa namba hiyo, itapokelewa kwa ajili ya kuweza kufahamishwa wapi inapatikana Magogo Matatu. Lakini nambari nyingine utakayopiga baadaye baada ya kipindi ni 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Sheikh Yusuf, karibu sana na umsalimie msikilizaji wa Radio Sautul Qur'ani, lakini kwa kile ambacho unatamani kuweza kutuambia kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa khalaqa ash-shamsa wal qamar wa khalaqa ash-shamsa wal qamar wa khalaqa al-mashariqa wal magharib wa khalaqa al-insana wa khalaqa al-janna min marijin min nar wa khalaqa al-ma'a wa ja'ala min al-ma'i kulla shay'in hayy. Wassalatu wassalamu ala rasulihi al-mab'uth ilayna liyutammima makarim al-akhlaq wa ala alihi Wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumi liqa, amma ba'd. Ndugu wasikilizaji, insha Allah lillahi alhamdu, kwa hii fursa nazungumza moja kwa moja hapa katika kituo au katika herodio, jambo ambalo Sheikh Salum kazungumza limekuwa liko wazi. Kikubwa ni al-ilaj, ni tiba ambayo kwamba iko sawasawa, mina saharat waljan washayatin. Kikubwa tunachoweza kuzungumza kwamba sasa hivi tunawatoa watu waache zile tiba ambazo kwamba zinazomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waje katika tiba za kisheria kama hizi ambazo kwamba tunaweza kuzungumza. Mimi nimekuja lillahi alhamdu hapa kwa niaba ya kuungana na shekhi wangu Sheikh Damba kwa hicho kisomo maalum ambacho kwamba kitakachofanyika kesho pale Vikindu Magogo Matatu, kwa niaba ya kuweza na kupambana na hawa saharatu washirikina na majini wale ambao waliokuwa wakaidi. Hii yote tunafanya hivi ni kwa hauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya yote tunayofanya taufiki inatoka kwa Allah, wama tawfiqi illa billah. Kwa hivyo kwanza tumtangulize Mungu, lakini lillahi alhamdu tuseme insha Allah haya yote yanawezekana. Hakuna jambo ambalo limekuwa zito likashindikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Allah tabaraka wa Ta'ala, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mnaweza mkaliona jambo jepesi, lakini mbele ya Allah kubwa, au mkaliona kubwa, kumbe mbele ya Allah tabaraka wa Ta'ala inawezekana. Hizi ni vitimbi tu ya shetani, na Allah akasema vitimbi vya shetani vimekuwa ni dhaifu. Kwa hivyo kikubwa niingie katika mada, lazima tuchukue tahadhari ya kuweza kuchukua ulinzi, kujikinga na watu wabaya washirikina na majini wenyewe, hasa wa kiasili na wale ambao majini wa kishetani au na majini wa kibinadamu. Kuna dua mbalimbali, hadithi mbalimbali zimethibiti. Ulinzi tumefundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ziko aya mbalimbali zinazungumza ulinzi. Lakini sasa imekuwa ni muhimu pia watu waweze kufanyiwa hizi dua na visomo mbalimbali kwa sababu ya kuweza kuwasaidia hawa watu wenye matatizo. Nizungumze hivi vitimbi vya mashaitani na majini havijaanza leo wala jana, vilikuwepo wakati wa mitume waliopita alayhimus salatu wassalam, mpaka alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi vitimbi pia vilikuwepo. Nizungumze kisa kimoja. Wakati Nabiullah Sulaiman bin Daud alayhi wassalam siku moja alikuwa amesafiri, kana musafiran ila biladi Faris, alikuwa ameifanya safari ya kuelekea katika mji wa Faransa. Kama tunavyomjua Nabiullah Sulaiman bin Daudi katika viumbe ambao alikuwa na wamiliki pamoja na majini, waljinnu an yaminihi wal afritu an shimalihi wat-tuyuri fawqa rasi, akiwa na majini upande wake wa kuliani kwake na ifritu upande wa kushoto na ndege wako juu ya kichwa chake. Lakini sasa fa idha huwa al-la'inatu al-mal'una ummu sibyan, tahamaki alionekana kiumbe mmoja anaitwa la'inatu al-mal'una. Huyu bila shaka ni jini wa kike, maana katika majini wanawatesa leo hivi binadamu wakiwemo masubiani, ni majini ambayo jeuri, kiburi. Si kweli kwamba subiani hatoki, subiani anatoka insha Allah, jini mahaba anatoka na majini mengine wanatoka, lakini kikubwa kwamba ujue huyu jini ni wa rangi gani, dini gani, jinsia gani, yuko wapi na yuko kwa niaba ya nini, ndio unajua jinsi ya kumuingia. Wako wengi watabibu wanafanya rukia, lakini ngumu kumsoma jini kwamba huyu ni jini wa aina gani, rangi yake, kabila, yuko wapi na nini, huyu jini nichukulie design gani niweze kumuondoa. Kwa hivyo akiwemo Subianu Laina alikuwa akitembea juu ya majabali, akisimulia kisa, anafoka kama vile mbwa anavyoweza kufoka, nywele zake zimekuwa timtimu, makuchi yake yamekuwa ni marefu, macho yake anasema laha ainani muhriqatani, alikuwa na macho mawili, yale macho kana kwamba ukimtizama yanaunguza. Sasa Maa alasafi shadid, Nabiullahi Suleiman falamma raaha annabiyu Suleiman ibn Daud kharra mughmiyan alayhi, Nabii Allah Suleiman akaporomoka akazimia, ikawa mtu aliyokwenda kama anasujudu, kwa sababu kamuona kiumbe ambayo hali yake si ya kawaida, kiumbe ambaye ukimwangalia mazingira yake anakuwa analeta fadhaa. Wasajada lillahi subhanahu wa ta'ala, alivyozindukana akasujudu kwa niaba ya Allah tabaraka wa taala. Wa huwa yaqul, Nabii Suleiman hali yakuwa akisema fi sujudihi, subuhu quddus rabbul malaikati waruh. Haya maneno Nabii Allah Suleiman aliyasema katika sijida, subuhu quddus rabbul malaikati waruh. Falamma afaqa, Nabii Allah Suleiman alivyozindukana, qala man anti ayuha al-la'inata al-mal'una, we ni nani? Al-la'ina al-mal'una, ambaye kwamba umelaniwa. Maana mazingira unayoonekana si kiumbe wa kawaida, ni kiumbe ambaye kwamba unawatesa viumbe wenzio ikiwemo binadamu. Sasa kwanza najua ni mal'una, yani kabisa huna khairi. Maana Nabii Allah Suleiman alikuwa na utambuzi kumjua kiumbe huyu hana khairi, na ndio maana akamuita la'inat al-mal'una. Qalat ya nabii Allah ma ta'rifuni, hebu hunijui? Kwa hivyo insha Allah hichi kisa kiendelea insha Allah, lakini baadaye akamkamata akaambia, kwa hii uovu unaofanya nitakuchukua, nitakutia kamba na minyororo, kwa sababu unayafanya haya ni mambo ambayo si mazuri. Lakini pale pale alifundisha dua kwamba mimi kama utaniconnect kwa dua hizi nitaweza kusaidia dua ambao wasaidie watu. Hizi dua zikifanyika katika majumba yao hawataweza kupata athari kutokana na mimi. Ikiwemo dua hiyo alisema, bismillah rahmanir rahim wa haqa Allahu alwahid alahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haya ndo katika maneno ambayo Ummu Subyan alimfundisha Nabii Allah Suleiman kwamba tufanye ulinzi katika majumba yetu, insha Allah tunaweza tukapata salama.
Haya, shukran sana Shekhe, ametupa ngoma nzuri.
Naam, shukran, shukran. Na amepita katika kinga moja. Hiyo ni kinga moja. Kwa hiyo kuna kinga nyingi.
Ndio.
Hichi kitabu kina kinga majmuatu saatu, kina mambo mengi kabisa ya kinga na ambazo kesho zitasomwa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hizi ziko nyingi. Kuna kinga karibu 125, kuna kinga 200, yani kinga nyingi. Ili mtu kuzijua zikamsaidia ahudhurie kesho pale Magogo Matatu.
Haya, muda ukiwa unazidi kukimbia, Sheikh Damba, nina dakika 5 tu hapa kuweza kuhitimisha jambo hili.
Naam. Naam.
Basi nikupe dakika 2, alafu dakika 3 nitampa msikilizaji kama atakuwa na swali basi atauliza hapa ili tuweze kutamatisha kipindi chetu kwa siku ya leo.
Naam. Naam. Dakika mbili kwamba kutokana na muda basi mimi nawasihi sana kwamba sisi tumerudi na tupo na wale watu wote ambao kama unatokea labda Kariakoo, wewe panda gari la Kisemvule, mwambie akushushe Magogo Matatu. Kama unatokea Tandika, chukua gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari la Kisemvule akushushe Magogo Matatu. Kama unatokea Mbezi, Kimara, Kawe, sijui Kariakoo, sijui wapi kunaitwa Gongo la Mboto, unatokea sijui Buguruni, wewe njoo mpaka Tandika. Ukifika wapi Mbagala? Ukifika Mbagala chukua gari, sema na mtipelekeni Magogo Matatu, uje uchukue mafuta maalum. Lakini vile vile hizi kinga ndo kesho zinafanywa. Ikiwa unajua kuna kinga nyingine Sheikh Saidi bwana za kishirikina. Mtu anatamkiwa maneno tu kashapashwa kinga. Lakini je, kinga ya mtume iko wapi? Zipo kesho pale Magogo Matatu. Inshallah tufike mapema.
Haya, shukran sana msikilizaji. Sasa ni muda wako, walau simu mbili tatu, ili basi kuweza kukimbizana na muda wetu. Simu mbili tatu ndizo ambazo nitapokea, lakini pia unaweza ukapiga nambari hii hapa 0674 0674 59 96 00 0674 59 96 00. Lakini kwa sasa hapa hebu nipigie kupitia nambari ya 0714 65 70. Hiyo ndo nambari ya kuweza kunipigia hapa na kuweza kuuliza swali lako lolote, nami nitalipokea hapa na Sheikh ataweza kulijibu. 0714 65 71 73. Muda wetu umekimbia kweli kweli. Wakati tunasubiria simu ya msikilizaji, Sheikh Damba, una lipi lingine la kuongezea? Umeadimika sana.
La kuongezea kwamba jambo lingine kwamba tujitahidini sana tuende na wakati, kufika pale ni mapema. Na hata kama unatokea sehemu ya mbali basi jitahidi baada ya kuswali alfajiri tu uwe ni miongoni mwa ambao wanaofika pale na kuweza kushuhudia ile ijla. Manake watu wanatibiwa Sheikh Said, lakini kwa nini sasa We hupoi, hujajua. Unajua tahsini alilaji, anasema fi nafsi li anna shaitani waqa'u ila jali. Shetani anapotaka kuingia na anakudhibiti kwenye mikono. Yani mikono yako yote, maisha yako yote dhalili kwa sababu ya uadui ambao kwa kufanyia kazi upati na mitihani mingine.
Ngoja tumsikilize huyu hapa, au amekimbia, ametoweka hapa. Kupitia nambari hiyo ya 0714 65 71 73 ndio namba ya kunipigia hapa pia sasa, na tutaipokea kwa ajili ya kuweza kuuliza swali lako. Ehe, umefungwa.
Kwa hiyo umefungwa sasa, na vile vifungo vinavyokupata ndio unavyoyaona maisha yako yanakuwa mabaya. Sababu shetani hataki kukuona wewe una furaha.
Shetani hataki kuona wewe ukiwa na furaha. Kwenye line, salamu alaikum.
Sawa barakatu.
Naam, unaitwa nao, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Abdul Said kutoka Chanika Masatu.
Kutoka Chanika. Karibu sana Abdu.
Huyo ni dokta yule.
Naam, naam.
Ah, mimi kwa shida moja kidogo nataka nijue, yani kidogo hali yangu ngumu sana kimaisha. Hii tatu kwani.
Haya, yeye yuko kule Vikindu Magogo Matatu.
Hiyo matatu.
Vikindu Magogo Matatu.
Matatu. Sasa kila siku nikianza kutayari ile hali ngumu kusema. Lakini nijue.
Basi hiyo namba ambayo umeichukua utaipiga ili aweze kukufahamisha zaidi zaidi.
Ah, namba ile.
Namba hii unayoipiga.
Ah, basi inshallah.
Haya, nambari ya kupiga jamani ndio hiyo ambayo nakutajia hivi sasa 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Sheikh Damba amerejea katika ulingo huu kwa sababu muda mrefu alikuwa akiwa huko nje ya Tanzania, lakini pia nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini leo nimepita hapa nikamwambia Sheikh, hebu subiri walau dakika 20 tuweze kuzungumza nawe. Kwenye line, salamu alaikum. 0714 65 71 73 kwenye line, salamu alaikum. Halo, salamu alaikum.
Alaikum salamu, shekhe, hali bwana?
Safi, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mohamed Ali Manolo, natoka Charambe Magengeni.
Kutoka Charambe. Muhammad, karibu sana.
Asante. Mimi shekhe, nauliza hivi, hiyo dawa itakuwa ni bei gani hapo kesho au ni bure?
Haya, haya, dawa anasema hizi namba utapiga simu utafahamishwa zaidi na zaidi.
Apige simu inshallah. Hizo namba apige simu hizo namba.
Haya, muda wetu umekwisha Sheikh Damba.
Naam, naam.
Neno moja la kumalizia muda wetu.
Neno la mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba jambo lolote lile ambalo mtu likimpata basi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kinga na himaya kwake.
Naam.
Kwa hiyo tunategemea kwamba ushapata maswaibu mbalimbali ya majini, uchawi, hasadi, ndoto mbaya, basi ningekusii kesho ufike pale Vikindu Magogo Matatu tuweze kuomba Mwenyezi Mungu. Na leo tumeanza tu, lakini kila Jumamosi saa 9 naamini inshallah tutakuwa hapa katika vipindi mbalimbali na tutaendelea kufahamishana mambo mengi inshallah biidhnillah tabaraka wa taala.
Lakini usisahau kutembelea kwenye YouTube.
Vile vile usisahau kutembelea katika chaneli yetu ya YouTube, andika New Nuru Cinema, utapata vipindi hichi cha leo na vipindi vingine ambavyo utapatikana katika vipindi vyetu. Andika kwenye smartphone yako New Nuru Cinema, utapata vipindi vyote ambavyo tunaviendeleza biidhnillah tabaraka wa taala inshallah.
Shukran sana. Huyo ni Sheikh Damba akiwa amemalizia hivyo. Namba zake ni 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Tulikopo naye Sheikh Yusufu ambaye amekuja hapa, lakini pia wanasema behind the camera yupo ndugu yetu
Sheikh Yusuf Tengeza.
Tengeza.
Naam.
Mashallah, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Mimi ni Saidi Faki, mpaka kufikia hapa niseme tu sina la ziada. Tukutane pale La Mada Hotel majira saa 1 jioni katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa, lakini pia kesho tusisahau kuamkia pale Vikindu Magogo Matatu. Yuzarziv akituambia shukuru.